Dozen Selection.
Yo yo, hii hapa ni Dozen Selection right now. Mimi ni Toda Boy. Mchongo ni kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Dozen Selection ili kuwa karibu zaidi na sisi. Bwana, time hii hapa kupitia Get to Know tunapiga story na Macvoice kuhusiana na mambo mengi sana ikiwemo pia project ya Sara, lakini pia swala zima la msanii bosi wake, rais wa Next Level Music, huyu si mwingine bali ni Rayvanny. Na Macvoice bana ana vitu vingi sana vya kutuambia, especially pia kuhusiana na swala hilo la bosi wake kutoka WCB na sasa hivi kujikita rasmi kabisa na Next Level Music. Macvoice huyo hapa anatuambia mengi zaidi. Ya record label ya Next Level Music. Wagwan mzee baba, ni aje?
Bwana, kama kawa ndugu yangu, nakuaje?
Bwana kama kawa. Macvoice bana, umekuwa uko kimya kidogo. Vipi, tulitarajia kuna mwendelezo wa project ya Sara ili inaendelea ama kuna kitu chochote au kuna taarifa zozote kuhusiana na ile project?
Kuendelea na project ya Sara kwa sababu ni project ambayo ni nahisi nahitaji niipatie time nyingine ili niweze kuifanya vizuri zaidi, lakini project ya Sara haijaishia hapo, itaendelea lakini kwa muda mwingine. Ya ndio maana niliamua kuisitisha nifanye pia na project nyingine. Haimaanishi kuisitisha kwamba ndio imeishia hapo, bado itaendelea. Yeah.
Ni kweli kwamba Sara ali respond vizuri kama vile ambavyo wewe ulitarajia au ameendelea kula bado?
Bado kwa no comment, siwezi kuongea chochote kwa sababu sio vizuri kuongea, unaelewa vizuri. Kwa hiyo ni personal yangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo sio vizuri kuweka wazi kuongea kwamba labda kama tuko wapenzi, labda tuko wapenzi, sio vizuri kuongea. Kwa nadhani sijamtambulisha Sara gani, kwamba Sara mwenyewe ni mtu fulani, unaelewa. Kwa ningekuwa nimemtambulisha labda Sara fulani, ilibidi uniulize kwamba kalabati au hajalabati, lakini sikumtarget kwamba ni Sara yupi na Sara yupi. Nadhani bado watu wanapo kwenye njia ya kujiuliza ni Sara yupi, lakini Sara mwenyewe kama mwenyewe sijawahi kumpost kwenye page yangu.
Vipi, tattoo yetu bado ipo?
Sasa hayo ni mambo yangu personal, kama tattoo nimefuta nayo ni mimi mwenyewe, lakini no comment kwa hilo ya.
Haina noma. Sasa hivi tumeona kuna taarifa za Rayvanny kutoka WCB. Nafahamu kwamba wao walikuwa wanafurahia pia uwepo wa Rayvanny akiwa WCB, lakini same time akiwa kama president wa Next Level Music. Taarifa hizi ulizipokeaje na unajisikiaje by the way?
Unajua ni jambo zuri kwa sababu ameondoka sehemu ambayo ilikuwa imemsaidia kwa amani, kwa sababu hakuna kitu kizuri kwenye maisha kama kujenga amani. Amani ni kitu bora sana kuliko mafujofujo, mabifu, manini haya yanayoendelea sio mazuri, lakini ukiwa unatoka sehemu kwa amani ni jambo zuri, kwa sababu hata leo hii unakuwa unaanza kutambaa, unatembea, baadaye unatafuta maisha, unajua maisha ni nini, unahitaji na wewe kwa na maisha yako. Kwa hiyo nadhani hiyo ni situation kila binadamu lazima apitie na katika hatua ya ukuaji. Kwa hiyo bosi wangu ameshakuwa anahitaji kuwa na maisha yake kama hivyo, na lebo yake na wasanii wake. Kwa hiyo anahitaji kufanya naye mambo yake. Ni kitu kizuri, ila tunategemea sehemu ambayo unatoka unatokaje. Kwa hiyo mimi nadhani kafanya busara nzuri, anajua wapi alipotoka na pia anajua wapi alipoenda. Kwa hiyo amefanya kitu kizuri sana, pia mimi kwangu nimpongeze sana.
Kuna kipindi Macvoice kama kazi zako zilikuwa zinasuasua hivi kupostiwa na Simba Diamond Platnumz. Watu walikuwa wanazungumza hili swala. Naamini pia ulikuwa unasikiliza na ulikuwa unasikia pia hizo comment. Kwa upande wako ni kwa sababu labda Rayvanny alikuwa kwenye process ya kutoka au ni basi tu Simba huwa akiamua anafanya hivyo au sometimes asipoamua basi inakuwa hivyo, au wewe unazungumziaje?
Amna. Diamond mbona ananipost sana, kama unakuwa unapita kwenye peji zake vizuri, ungekuwa unaona. Na unajua support ambayo ameonyesha mimi Diamond ni kubwa sana, unaona vizuri. Kwa hiyo mimi siwezi kutoa comment yoyote kwake, ninaona ni sawa, na pia ameonyesha mchango mkubwa sana katika safari yangu ya muziki. Kwa hiyo sidhani kama kuna tatizo lolote, kila kitu kiko poa.
Watu wanavyosema kwamba kutoka kwa Rayvanny WCB ni kama next level hivi, bado haijapata miguu ya kusimama vizuri, ni kweli? Na kama ni kweli unaweza ukatukanushia hapa, lakini pia kama sio kweli unaweza ukatuambia ni kwa sababu gani?
Sio kweli, sio kweli, kwa sababu Next Level ni lebo ambayo anajitegemea na ni lebo ambayo inafanya vizuri na ina uongozi mzuri. Kwa hiyo mimi nadhani kila mtu anajisi yeye anavyoona, lakini mengine ni anajuaga Mwenyezi Mungu pekee, unaelewa vizuri. Kwa hiyo mtu anaweza kaongea kitu fulani hivi hivi vile, lakini Mungu ndo anajua kwamba kitu fulani kitafikia pale, kitakuwa pale, au kitafikia mwisho wake pale. Lakini mwingine anaweza kaongea kwamba mtu fulani ataishia pale, lakini Mungu hujui amempangia kitu gani. Kwa hiyo maneno yapo, watu wanaongea na watu wanaongea sana, lakini sio kila kitu kinachoongelewa ni kwamba cha kukiamini kwamba bana mtu hatoweza au atafanya kitu fulani na watu wanaamini hivyo, lakini Mungu mwenyewe ndo anaamua kila kitu. Nadhani Mwenyezi Mungu ndo anajua, sababu hakuna mtu ambaye anajua kesho kwenye haya maisha. Yeah.
Next Level Music inaamini kwenye nguvu ya machawa. Naona sasa hivi imeanza kuwatumia baadhi
Machawa gani tena?
watu ambao wanawasemelea yani.
Unajua of course duniani kila kitu ni kipo duniani. Yaani kila timu ina watu wake ambao wana love. Machawa sio machawa, wale ni watu ambao wana love kutoka moyoni, kwamba akimpenda mtu anampenda kutoka moyoni. Sasa mtu anapokuwa anampenda mtu kutoka moyoni, anapokuwa labda anaona hivi na hivi, kwa hiyo ana yake moyoni anaongea, lakini sio uchawa. Ila sisi Tanzania tunaita ni uchawa kwa sababu tunaona labda ule mtu anaongea, labda anapewa hela, labda anatumwa na kufanya, lakini ni mtu mwenye love yake tu moyoni, kaamua kufanya vile, nikaamua asimame na mtu wake.